MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Inshallah mimi naomba nichukue tu dakika 5. Nikimalizika dakika 5 pale nilipofikia nita stop biidhnillah. Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema inna a'mal al-fadila wal akhlaq at-tayyiba wal mu'amalata al-hasana taftahu qulub al-a'da akthara mimma taftahuhu as-suyuf. Haya maneno nimeyaleta kulingana na yale aliyotanguliza Sheikh Abu Hamza kwamba sisi tulinganie watu kwa tabia zetu na tujiulize swali, je, tabia yako inamfanya mtu atamani kuwa Muislamu au inamfanya mtu ashukuru yeye sio Muislamu? Hakika matendo mazuri na tabia mzuri na muamala mzuri unafungua nyoyo za maadui kushinda kupambana na upanga na wao. Ukipambana na silaha na wao utaathiri mili yao, lakini huwezi badilisha nyoyo zao. Huenda akasilimu kwa sababu ya kukuogopa. Ndio yule sahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ametamka shahada kwa sababu ameogopa upanga. Mtume akamwambia ashakakta sadra, umempasua kifua chake ukajua sababu. Na wote waliosilimu kupitia tabia nzuri, Uislamu wao biidhnillah ulidumu. Lakini waliosilimu kupitia vita na lazima, Uislamu wao ulibadilika kama vile misimu inavyobadilika. Sawa? Na hapa nataka nitoe kisa tu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo mwenye tabia nzuri. Na kisa hichi kinafungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Myahudi. Na sote tunatambua ya kuwa Wayahudi ndo watu wenye vitimbi vingi sana. Mtume Allah tabaraka wa taala amesema Mayahudi na washirikina wanachukia Waislamu sana. Kidogo wanaopenda Waislamu ni Manasara. Latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Wale wanaochukia sana Waislamu ni Mayahudi na washirikina, lakini waliokuwa karibu kuwapenda Waislamu ni Manasara. Hii ni uadilifu wa Allah tabaraka wa taala katika Qur'an. Hawa Mayahudi wana vitimbi sana. Natoa hichi kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimebakisha dakika ngapi? Mbili, si ndio? Ama moja? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa Mayahudi wana vitimbi. Kabla kuingia kwa hii kisa ya Mtume, nakumbuka kisa kimoja. Kuna Myahudi katika zama za Tabi'in ilikuwa na kisima chake kina maji matamu yakiuza. Muislamu akaja akanunua kile kisima. Aliponunua kisima ikawa kutaka yale maji, akamwambia sikia, mimi nimekuuzia kisima, sikukuuzia maji. Sasa ukitaka maji yanunue pia maji, unipe pesa nyingine. Sasa ikabidi kesi iende kwa kadhi. Huyu akafikisha kesi kwa kadhi, yeye asema mmeniuzia kisima, je niuzia maji? Kadhi akamuuliza yule Myahudi, ni kweli? Myahudi akasema naam, mimi nimemuuzia kisima, sijamuuzia maji. Kwa hiyo maji ni yako. Maji ni yangu. Sasa ni moja katika mawili, ima utoe maji yako kwa kisima cha watu au ulipie ujira maji yako kupatikana ndani ya kisima cha watu, kwa sababu huyu kisima ni chake. Sasa maji yako ima uyatoe ama ulipie malipo maji yako yahifadhiwe na kisima cha huyu. Fabuhita alladhi kafar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yuko katika mazishi ya mmoja katika masahaba radhiyallahu anhu. Amekuja Myahudi kwa Mtume wakati huu wa msiba, na Mtume ilikuwa amekopesha deni kwa huyu Myahudi, na wamepangana ikifika siku fulani nitalipa, na bado siku hiyo haijafika. Huyu Myahudi akamshika mateka Mtume na ridaa ya Mtume na kamis na nguo ya juu akaiunganisha, kisha akambana Mtume kama vile kumshika matai. Kwa nini wewe unilipi deni langu? Innakum banu Abdul Muttalib qaumun mutul, hakika nyinyi watu wa Banu Abdul Muttalib ni watu wagumu wazito kulipa madeni, mbona usilipe deni langu? Umar bin Khattab alikuwa hapo yuaona, akakasirika sana, akasema yani unamwambia maneno mazito Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hayo, na unamfanyia matendo kama haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaona na kusikia. Lau usingeogopa lawama ya Mtume juu yangu, ningekukata kichwa chako na upanga wangu. Yani Umar alijua akichukua hatua hiyo Mtume atamlaumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, Tulitarajia kwako jambo zuri zaidi ya hilo ulilofanya. Jambo gani? Uniamrishe mimi niwe mzuri wa kulipa deni na umwamrishe huyu Myahudi awe mzuri wa kudai deni. Yani huyu adai deni kwa njia nzuri na mimi uniamrishe nilipe deni kwa sababu mimi nadaiwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha Umar, nenda mlipe deni yake, wazid lahu 20 sa'an ala ma rawata, mlipe deni na mzidishie pishi 20 kwa kumlipa, kwa kuwa umemuingiza uoga. Ule uoga ulimuingiza pia mlipe. Uoga ule ameingizwa kwa tabia yake mbaya, si ndio? Lakini angalieni Mtume ambaye kwamba ursila rahmatan lil alamin, aambia mlipe deni, pamoja na kuwa wakati wa kulipa deni maagano haijafika, lakini pia muongezee pishi 20 kwa kuwa umemwogopesha. Wamfika kule Umar al-Khattab amemlipa, kisha mmuongeza, kama mbona umeniongeza? Asema kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha nikuongeze. Lakini kwa nini wewe umefanya hivi? Akasema nimefanya hivyo kusudi ili nijue, je, upole wa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam umezidi hasira yake na ujinga ama vipi? Kwa sababu alama zote za Mtume tushazigundua katika kitabu. Yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wanamjua Mtume kama vile wanavyojua watoto wao, sababu imeandikwa kwa vitabu. Sasa ilikuwa nataka nihakikishe na huu muamala mzuri, je, yuko nao? Hapo moja kwa moja Myahudi akawa Muislamu. Kwa hiyo sisi tuwe na tabia nzuri, na biidhnillah tabia zetu zitawapelekea maadui zetu wa jana na leo, kesho wawe ni vipenzi vyetu wenye kutuhami. Ma asabtu fadhalika tawfiqu min arrahman, ma akhtatu faminna min ash-shaytan, wallahu wa rasuluhu ma bari'a.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.